Kwingineko, shule za watu wenye uhitaji maalum zimeondokana na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia baada ya kupokea vifaa hivyo, zikiwemo mashine za nukta nundu 932 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.6 zitakazosambazwa kwenye shule zote nchi nzima.
Ng'ombe na mbwa wamesimama. Ukurasa wa pili, ukurasa wa kwanza. Picha ya pili, wanafunzi wa kike na wa kiume wanacheza.
Akizungumza jijini Dar es Salaam alipokuwa akikagua vifaa hivyo katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi, Mhandisi Stella Manyanya amevitaja vifaa vingine kuwa ni vya kupimia wasiosikia na wenye usonji na kuwataka walimu waliopangiwa katika shule maalum kuhakikisha wanakuwepo katika vituo vyao vya kazi ili kupunguza tatizo la upungufu wa walimu ambalo amelitaja kuwa ni kubwa kutokana na aina ya ulemavu walionao wanafunzi.
Tunasema kwamba vifaa hivi viende katika shule zile ambazo vitatumika vizuri, ikiwemo chuo cha Patandi ambacho kinatoa walimu wa elimu maalum. Vifaa hivyo vikishapokelewa vitumike inavyostahili kuwafundisha wanafunzi au wanafunzi wenyewe kuvitumia, lakini pia kutunzwa. Ole wake yeyote atakayejaribu kuuza kifaa cha elimu maalum.
Hizi mashine za kuandikia maandishi ya wasioona Braille, mashine 932, wanafunzi katika shule hizi 18 na vitengo kama 69 hivi ambavyo vinapokea wanafunzi wasioona, jumla yake wako 1358. Sasa tunapokuwa tumepata vifaa mashine 932, mtaona ninyi wenyewe kwamba hiyo ni asilimia kubwa sana ya kutatua tatizo.
Aidha, Mhandisi Manyanya amesema usambazaji wa vifaa hivyo utakuwa ni endelevu, kwani anaamini kuwa bado kutakuwa na mapungufu katika baadhi ya shule kutokana na ufinyu wa bajeti ya hapo awali ambayo imeifanya serikali kutumia kiasi kikubwa cha fedha kuagiza vifaa hivyo. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel.